So we want to ask our brothers now in government to know that Kenyans are not complaining about overtaxation because they don't want to pay tax. They have a problem of paying taxes that are misappropriated, that are not used appropriately.
Okay. Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua amekuwa pale makumbusho ya hayati ama tuseme aliyekuwa rais Mwai Kibaki. Na mpenzi mtazamaji, japokuwa kuna watu wanasema watu wamepeleka pale siasa, kuna mambo muhimu ambayo the former elected deputy president Rigathi Gachagua amezungumza na akasema kwamba familia ya Mwai Kibaki imempa heshima President Kibaki kwa sababu hawajaweza kuhusishwa ama jina la Kibaki halijahusishwa kwa scandal yoyote hapa kwenye taifa la Kenya. Kingine ambacho Rigathi Gachagua amekizungumza ni ya kwamba familia watu wanafaa ku appreciate that people should appreciate ule umuhimu wa familia ndani ya uongozi kwa sababu familia ndio inashikilia mtu wakati pengine mambo hayako sawa na hali kadhalika. But mambo mazito ambayo Honorable Rigathi Gachagua, former elected deputy president, amezungumza, mpenzi mtazamaji, amezungumza mambo ya tax evasion, ya kwamba serikali ya sasa inafaa kufahamu ya kwamba Wakenya si ya kwamba hawataki kulipa kodi ama hawataki kulipa ile ambayo tunasema ni tax, lakini watu wanajaribu kuondokea taxation kwa sababu hawaoni pesa yao ambao wanalipa is it equating kwa kile ambacho wanalipa ama mambo ambayo wanafanyiwa na serikali ya sasa. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, tunakuuliza maoni yako. Je, unafikiria ni katika taifa la Kenya, je, watu wanaogopa kulipa tax ama ushuru, ama Wakenya wanalipa ushuru lakini hawaoni kazi ambayo ushuru ama ile tax inafanya, kwa mfano maendeleo ya mahospitali, barabara na hali kadhalika. Kingine ambacho Rigathi Gachagua amekizungumza, mpenzi mtazamaji, amezungumza mambo na kujifunza kwa Kibaki, ya kwamba Rais Kibaki alikuwa ni kiongozi ambaye hakuwa ni mtu wa kuzungumza sana, tofauti na jinsi ambavyo tunaona katika uongozi wa sasa, ya kwamba Rais Mwai Kibaki alikuwa anachukua muda mrefu kuzungumza, lakini anapokuja kuzungumza analeta kazi ambayo ameifanya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anasema mimi nimejifunza na nitaendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa Rais Kibaki kwa sababu wakati unazungumza sana na 48 Laws of Power, mpenzi mtazamaji, kuna point moja inasema ya kwamba usikuwe mtu common, usikuwe too common, kwa sababu uongozi wa sasa utapata huyu kiongozi anazungumza hivi, cabinet secretary wake anazungumza mambo tofauti. Mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa pale kwa memorial ama makumbusho ya Rais Mwai Kibaki. Kingine mpenzi mtazamaji ambacho Rigathi Gachagua ameweza kukizungumza ni kwamba amesema maendeleo ya kupigiwa campaign, ya kwamba hayati Mwai Kibaki hakuwa mtu wa kupigia campaign project zake. Kwa mfano project ambayo Rigathi Gachagua amekumbuka pale kwa makumbusho ya Mwai Kibaki, ameweza kuzungumza mambo muhimu, akasema kwa mfano Rais Mwai Kibaki aliwahi kuzungumza ama kuleta project ya free education ambayo hakuipigia debe, lakini ni project ambayo hadi wa sasa wale ambao wali benefit. Na mpenzi mtazamaji, wacha tutumie mfano wa sasa. Rigathi Gachagua anaonekana kulenga the affordable housing ambayo imezungumziwa sana pale kwenye makumbusho ya Mwai Kibaki. Akasema ya kwamba angalia the way project ya affordable housing inazungumziwa kana kwamba inapigiwa debe, lakini mpenzi mtazamaji, nataka ufikirie project ambazo ni za kuwasaidia wananchi zinafaa kupigiwa debe. Kwa mfano healthcare, wakati afya kwa mfano, ikiwa uongozi wa sasa unaweza zingatia afya, barabara na kutengeneza uchumi, nafikiria wananchi watapenda naturally, na ndiposa Honorable Rigathi Gachagua, former elected deputy president, anasema ya kwamba ni kwa nini project za serikali za sasa zinapigiwa debe, lakini Kibaki alikuwa tuna project moja ambayo ni project, kwa mfano mpenzi mtazamaji, project ya free education ambayo ilisaidia kila mtu nchini na haikupigiwa debe, lakini ilikubalika. Project nyingine ambayo Mpenzi mtazamaji, tumezungumza na watu kidogo kidogo wakazungumza ni ya kwamba tumeona vijana employment. Rais Kibaki aliwahi kuleta project ya the motorbike ya kwamba akapunguza bei na ukapata kila kijana akawa na access. Kitambo utakumbuka mpenzi mtazamaji, walimu peke yao na wale ambao walikuwa wanafanya Kenya Power na hali kadhalika ndio walikuwa na pikipiki na hali kadhalika, lakini Mwai Kibaki alipoingia uongozini tunaona alishukisha bei, alitengeneza zile strategy ambazo bei ya pikipiki ikarudi chini na tukaona creation ya employment ikafanyika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo yameendelea kuzungumziwa pale kwenye makumbusho ya hayati Mwai Kibaki na watu tofauti tofauti wametoa maoni. Mpenzi mtazamaji, mimi kukumbusha the only way unaweza tupiga support pale ni kuchukua simu yako una dial star 802 hash account 845124 star 802 hash account 845124, una subscribe, una comment, una share, alafu mpenzi mtazamaji unasikiza mambo ambayo yamezungumzwa pale kwenye makumbusho ya hayati Mwai Kibaki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, una ruhusa wa kuandika maoni yako pale, utuambie, je, unafikiria project za serikali zinafaa kupigiwa campaign ama ni kisiasa? Wakati tunapata project kama kwa mfano affordable housing inapigiwa campaign karibu kila mahali. Je, unafikiria ni siasa ama tu ni rais anafanya kazi tofauti na Mwai Kibaki? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, la mwisho ni lile la taxation. Je, mpenzi mtazamaji, unafikiria Kenyans are evading taxation kwa sababu ya kazi haifanyiki na wanatoa pesa, ama unafikiria tatizo ni nini? Mpenzi mtazamaji, comment pale, tupatane kwa the next video, but kwanza nataka usikize former elected deputy president Rigathi wa Gachagua akizungumzia swala la Mwai Kibaki na mambo aliyoyafanya tofauti na uongozi wa sasa. Mpenzi
But he also allowed you to work, because we know he allowed people to work. Because if you have a supporting system that supports you, it can only be effective to support you if you allow them to work. Mwai Kibaki respected institutions, and going forward, that must be the way for this country so that institutions can work. Again, we must remember him for the 2010 Constitution, and all those who say that they remember him fondly, the way to dig, Mwai Kibaki did it. Lipa kodi, ujitegemee. And people paid taxes, and they didn't complain because they saw a corresponding development and services. Kenyans don't have a problem with paying taxes, but Kenyans have a big problem in paying taxes that they cannot see what the money is doing. So we want to ask our brothers now in government to know that Kenyans are not complaining about overtaxation because they don't want to pay tax. They have a problem of paying taxes that are misappropriated, that are not used appropriately. And Mwai Kibaki is a living testimony that Kenyans are willing to pay taxes, but they want to see a corresponding service and development. Mwai Kibaki respected institutions. Ambassador Muthaura is here, and Ambassador, we want to salute you. Mwai Kibaki would not have succeeded without the support of the bureaucracy that you led. But he also allowed you to work, because we know he allowed people to work. Because if you have a supporting system that supports you, it can only be effective to support you if you allow them to work. Mwai Kibaki respected institutions, and going forward, that must be the way for this country so that institutions can work. Again, we must remember him for the 2010 Constitution, and all those who say that they remember him fondly, the way to dignify his legacy is to implement the Constitution and follow it letter and spirit. Because when we do that, we'll have a good country. Mwai Kibaki spoke very little and did much. Most of us are learning from him. Nowadays, I only talk once a week. I'm becoming a good student of Mwai Kibaki. Going forward, I will talk after 2 weeks, then one a month, because he spoke very little and did a lot. And I think you don't need to speak much. You just work, and work can be seen.
And if you remember free primary education, it was real. Today it isn't. And Mwai Kibaki didn't have to talk about it. Hakuipigia debe. He did it, and it was there for everybody to see and to feel. Let me, Judy and your siblings, thank you, because many people do not appreciate the place of family in leadership. There's no leader who can succeed if you don't have family support. The fact that Mwai Kibaki was a very successful leader in this country speaks volume of the support that the family gave him. And therefore, as we celebrate him, we want to honor the family for standing behind your father, supporting him at home, and allowing him to dedicate his life to the service of this great republic. Again, we also want to honor the Kibaki family because despite many challenges and temptations, you never allowed yourselves to be misused by tenderpreneurs to spoil the name of your father and yourselves. Mwai Kibaki is gone, but his integrity and that of his family remains up. Nobody has ever associated Mwai Kibaki and his family in any scandal in this country. And we know the temptations around family by people who want to use proximity to power. So you have really dignified your father because his name is good and nobody has ever thrown him into anything that would have looked conflict of interest or commercial interest for his tenure in State House. He did a good job, and we want to really salute the family because that is really the way to go. Dr. Mukhisa Kituyi, we are envious of the cabinet you served at Mwai Kibaki, that you are allowed to speak. Justin Muturi and I can tell you, in the cabinet we served, it's only me and him who could speak. And that is why we are to be edged out. The rest are flower girls and praise and worship choir. So we would have wanted, if things could reverse and we served at Mwai Kibaki, would have enjoyed, because he would have allowed us to contribute, to make meaningful contribution to the management of the affairs of this country. Haji, I've heard you correctly about the place of DP in Othaya, but I'm more concerned not even about DP in Othaya. I am more concerned about the quality of leadership in that constituency that was led by Mwai Kibaki. A graduate of the London School Economics, the greatest president of all times, a man who represented Othaya with wisdom, a man who was a good debater. Then when he was gone, the replacement to Mwai Kibaki, like today, it's a shame.